Simba hiki ambacho kinafanya mazoezi yake ya mwisho hapa Benjamin Mkapa kuelekea kwenye mchezo wao wa kesho wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha Jwaneng Galaxy. Ikumbuke tu huu ni mchezo muhimu sana kwa kikosi cha Simba, mchezo ambao wanahitaji kupata matokeo ili waweze kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tayari timu hizo zilishakutana mara tatu. Mara ya kwanza mwaka 2021 Jwaneng Galaxy ugenini alipoteza kwa goli 2-0 dhidi ya kikosi cha Simba, lakini alivyokuja hapa Benjamin Mkapa kwenye mechi ya marudiano akaibuka na ushindi wa goli 3-1. Mara ya tatu hivi karibuni msimu huu tayari wameshakutana mara moja na wakatoka sare ya 0-0. Kesho ni mchezo ambao ni muhimu kwa timu zote mbili, ukizingatia kwenye kundi lao wote wana nafasi ya kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kikubwa zaidi kinachosubiriwa ni mchezo wenyewe wa kesho, kuona nani ataibuka na matokeo, nani ataibuka na ushindi kwenye mchezo huo ili kujiweka nafasi ya kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama ambavyo unaona mazoezi yanaendelea, wachezaji wakiwa hapa unaona kama ambavyo unaona inaonekana Pa Omar Jobe yuko hapa, lakini Saidi Ntibazonkiza anaonekana hapa pia, David Kameta Duchu kwa mbali pia anaonekana, lakini Chefondo Malone naye anaonekana hapa, lakini anaonekana pia Pa Omar Jobe yuko hapa akiwa anaendelea kujipasha kujiweka vizuri kabisa. Naam, ni wachezaji wa Simba ambao wanaendelea na mazoezi yao hapa kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya kikosi cha Jwaneng Galaxy. Huu ni mchezo ambao unakwenda kuamua nani anaenda kufuzu robo finali, nani ataungana na Mimosas ambayo tayari ameshafuzu hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kikosi kizima kipo hapa kama ambavyo unaona wakiwa wanaendelea na mazoezi mepesi kujiweka vizuri kabisa kuhakikisha kesho wanacheza mchezo mzuri dhidi ya Jwaneng Galaxy. Mchezo huo utapigwa majira ya saa 1 kamili za jioni. Na Henock Inonga Baka kama ambavyo anaonekana Varane huyu akiwa anaendelea na mazoezi yake ya mwisho. Ikumbuke tu mlinzi ambaye alikuwa na kiwango bora sana akiwa na timu ya taifa yake ya Kongo pale Ivory Coast, akisaidia timu yake kucheza hatua ya nusu finali, lakini wakatolewa kwenye nusu finali wakacheza mshindi wa tatu wakapoteza mbele ya South Africa. Yuko hapa akiwa anaendelea kufanya mazoezi yake ya mwisho, lakini hivi ambavyo kama unaona anaonekana kwa mbali anaonekana Israel Patrick Mwenda naye yuko hapa akiwa anaendelea kufanya mazoezi yake ya mwisho. Saidi Kanouté Putin yuko hapa, lakini mwalimu Ben Chika akiwa na kocha msaidizi wakiwa wanaendelea kufanya mazungumzo yao kukiweka vizuri kikosi chao, lakini kwa mbali wanaonekana magolikipa wanne ambao wako pale wakiwa wanafanya mazoezi yao. Yuko Ayub Black Red, lakini Ali Salim, lakini pia yupo Aishi Salmanula akiwa anafanya mazoezi, lakini Feruz naye akiwa ni sehemu ya kikosi akiwa anaendelea kupasha vizuri. Na wanajipongeza kwa hili kwa raundi hii ya kwanza mazoezi ambayo wamefanya hapa. Fabrice Luamba Ngoma kiungo huyu akiwa anazungumza kidogo na David Kameta Duchu, wakiwa wanajiweka vizuri kabisa kuelekea kwenye mchezo wao wa kesho dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao utapigwa hapa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, uwanja ambao mnyama Simba amezoea kufanya maajabu, uwanja ambao mnyama Simba amezoea kufanya yale ambayo ni magumu, yale ambayo watu wengi waamini kama inaweza kutokea, mnyama Simba amekuwa akifanya hapa. Naam, wanaendelea kutrot taratibu kuiweka misuli moto. Luis Miquissone anaonekana hapa pia, Saidi Kanouté Putin anaonekana hapa, lakini Ladack Chasambi naye yuko hapa akiwa anaendelea kufanya mazoezi yake, akiwa anaendelea kupasha misuli. Kikosi kizima kipo hapa kikiwa kinaendelea na mazoezi haya, kikiwa anaendelea kujiweka vizuri kabisa fit kwa ajili ya mchezo wake wa kesho. Mchezo ambao watacheza na Jwaneng Galaxy. Jwaneng ambaye anasema amekuja hapa Tanzania kwa ajili ya kuendelea kujifunza na amekubali kwamba level ya ushindani kati ya Simba na Jwaneng Galaxy, Simba yuko vizuri na ana faida ya kucheza uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo wao wanaamini mnyama Simba kesho ataanza kupata. Ni maneno ambayo yamezungumzwa na kocha wao mkuu ambaye amezungumza leo hii akiwa anaipa Simba nafasi kubwa ya kuibuka na ushindi kwenye mechi ya kesho dhidi ya kikosi cha Jwaneng Galaxy. Na wachezaji wanaendelea kupasha, wanaendelea Kujiweka vizuri kwa ajili ya mchezo wao wa kesho dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kama ambavyo unaona kikosi kizima kiko hapa, Mohamed Hussein Shomari Kapombe, lakini Fred Michael, kikosi kizima, Edwin Balua, wote wanaonekana hapa kujiweka sawa kabisa fit kwa ajili ya mchezo huo wa kesho. Hakuna nyota ambaye amekosekana, nyota wote wako hapa kama ambavyo hivi unawaona. Henock Inonga yuko hapa, lakini Shomari Kapombe yuko hapa, Chefondo Maron yuko hapa, Shabalala, Henock Inonga Baka, wote wako hapa akiwa wanaendelea kujiweka vizuri kabisa kuhakikisha kesho wanaibuka na ushindi mbele ya kikosi cha Jwaneng Galaxy na wanaandika rekodi nyingine kwa mara nyingine kufuzu robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sehemu ambayo wapinzani wao Yanga tayari wao wameshafuzu na wao watakuwa uwanjani usiku wa leo kumkabili Al Ahly ya pale Misri. Sisi tuko hapa kuhakikisha tunakusogezea updates zote za mazoezi, mnyama Simba akiwa anaendelea kujiweka sawa, akiwa anaendelea kujiweka vizuri kabisa kwa ajili ya mchezo huo wa kesho.
Baa yetu ilivyoungua nilisikia uchungu sana kwa niaba yako. Baa yetu ilivyoungua nilisikia uchungu kwa niaba yako. Umeona? Umeona? Mabati yameungua jana. Sasa mabati na upgrade. Ameshakupa eh? Ya sketi ndio. Ah, kwa hiyo bado ya boda boda ndio. Ya kinaba. Haya bwana. Ya sketi ile ikaenda. Nalia lia o. 2 minutes.